Swali gani mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, kipindi hewani ni Kijiwe Movie, na leo ikiwa siku nyingine tulivu kabisa, tunakwenda kumaliza filamu iliyokwenda kwa jina la Msomi. Je, Msomi alifanikiwa kupata kazi? Msomi alifanikiwa kupata ndugu wa yule binti ambaye aliyempatishia ajali na bajaji? Twende tukatazame filamu hii, twende tukaimalizie. Na mimi nauza wako ni Innocent Marandu, mwamba wa kazi kweli kweli.
Kama mimi wapo maofisini, ama ndo mambo kichawi, majirani wamenipiga pini, ama ndo ya manani mitihani.
Ndugu yangu, karibu nyumbani bwana. Nini sasa?
Wewe ndio umesema unakaa na huyu?
Eh, ndio huyu binti ambaye nakwambia kila siku nipo naye nyumbani, tunaishi naye hapa mpaka matatizo yake yakamilike, sio yaishe tuseme.
Vipi, tayari ushafanya chochote?
Unazungumzia nini sasa?
Mtoto kama unakaa naye muda wote hamna chochote kile.
Unajua sana akili zako zinawazaga ujinga tu muda wote.
Hamna, dunia inakufikiriaje ndugu yangu unakaa kizembe na huyu binti muda wote? Ah.
Sasa mimi au wewe ndio nakufikiria vibaya? Mimi nitasifika kwamba nipo na adabu zangu. Unajua Hasani bwana, vitu vingine usifanye vitu kama kukumwa. Kwanza geuka hivi. Geuka kwanza nimfunike kwanza. Oh.
Huko unapoelekea mimi nakufukuza gengeni ndugu yangu.
Unakaa. Eh,
Sure, kama ni uzembe huu unaofanya ndugu yangu.
yaani mwanangu uniachishe pale kisa tu nimejifikiria vitu vizuri.
Kabisa kabisa. Sasa wewe chombo kama hivi ndugu yangu muda wote unakaa nayo, nifanye basi masuala fulani hivi, nirekebishe mimi chako.
Sasa usikiliza. Unajua watu wakafanya vitu vya ajabu, alafu ya Mungu mengi.
Tunasaidiana.
Kesho kesho kutwa ndugu zake wamekuja. Haya, wamemkuta na mimba.
Sikiliza nikwambie.
Itakuwaje?
Wewe nikwambie, mimi naweza nikakuachia basi hata ile genge pale. Wewe nifanyie masuala fulani hivi.
Na unataka kunionga na nikuachie mtoto wake.
Mapema tu. Sasa unakaa naye muda wote unamlea, ni mtoto wako.
Huyu bwana binti ana matatizo makubwa. Yaani hapo unavyomuona hapo haelewi chochote, hajui chochote yani. Usimuone hivi kaka kapendeza, matatizo tu haya.
Huu ni uzembe ndugu yangu. Gengeni na maana pale ukikaa watu wanavyokuja watakufikiriaje ndugu yangu? Wewe una muda wote tu unakaa na vyombo kama hivi vinakaa mtaani hapa rafiki yangu.
Sasa hii wewe ndo atakufikiria nini mtu?
Ah, yes.
Acha bwana kufikiria vitu vya ajabu bwana. Huo ujinga.
Basi sawa.
Huo ujinga.
Hamna shida.
Utamchukua yule mwantumu pale.
Hamna shida. Mimi nipo hapa.
Ah, wewe bwana unaweza ukamshika.
Sasa sinakaa na mwangalia kama anahitaji msaada wote ndugu yangu.
Ah ah. Umwangalie nini? Twende wote huku.
Ona natanga na njia, Msomi, naitwa msomi, nambulia tu jina, msomi, naitwa msomi. Ona bado nasonona,
Wadi.
Ndugu yangu.
Jana kitu ambacho Hasani amekifanya sijakipenda kabisa. Jana ulimwachia genge hapa.
Ndio nilimwachia genge.
Sasa tulivyopiga kazi hapa, jioni akasema tuondoke wote nyumbani kwetu. Anataka akapaone. Kuna binti pale kwamba tunaishi naye mgonjwa. Sasa akamkuta kalala pale yule binti, upaja uko wazi. Sikaanza kumtamani mara huu, sijui dunia itakuonaje, anaanza kunishawishi tena mimi nifanye mapenzi na ule binti.
Huyu huyu Hassan. Sasa ilikuwaje ukampeleka kule?
Alitaka kwenda kupaona nyumbani kwetu kama familia, kama ndugu, kama jamaa na rafiki pia.
Ndio.
Mimi naomba akirudi hapa uzungumze naye rafiki yako.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Ukitaka uepukane na mtu, hebu achana naye, yaani usimpeleke kabisa kule nyumbani. Sasa kama akaanza na vitendo hivi, ina maana kadri siku zinavyozidi kwenda, kama nakushawishi wewe ukishindwa, ina maana atafanya yeye.
Na wasiwasi huo.
Na atakuwa mambo ni mengine tena.
Afu yule pale ule wewe muache. Mimi nitaambia bi mkubwa ule.
Ah. Eish, eish. Sasa bwana unakaa mpaka kiuno kinauma bwana.
Ndio ushaanza mara kitunguu mara nini? Jioni umenizidi hesabu.
Ah, ndio hivyo muhimu, si unajua. Muhimu vitu kama hivyo vinaendelea.
Uje uchukue na uje upige na kiu nikung'alishe, sawa?
Sasa mtoto atakapige kiwi gani tena ndugu yangu na wewe?
Njaa hizi.
Nenda bwana kibonge asikuchanganye.
eti ndo nimesoma, kama sijasoma naisha kupiga kiwi. Vipi waliosomaga kama mimi wapo maofisini? Nilisoma soma sana nipate ajira nisaidie familia, nimsaidie mama japo nizibe pengo pesa alizonisomeshea. Yeah. Mimi msomi mama, jila kuna kweli nimesoma.
Mama. Mama. Mbona upo hivyo?
Yaani sijui nikwambie nini. Yaani hapo mwenzio na pressure, mapigo ya mbio yanaenda moyo. Yaani hapa hata moja sielewi.
Basi hujakunywa dawa bwana. Ah. Yaani hapo tu ndo hapo nikeraga.
Yaani ingekuwa hiyo dawa isingekuwa shida. Yule binti hapa hayupo.
Ah. Yuko wapi sasa?
Hapa binti yule unamuona?
Sasa mimi nitajua kama kaenda chooni au yupo ndani kalala.
Sasa angeenda chooni singekuwa afadhali.
Yuko wapi sasa?
Yule binti hayupo. Yaani nimemtafuta hapa pote hayupo.
Eh. Sasa mama, ungenipigia simu mimi ningekuja kusaidia kumtafuta. Umekaa unahangaika mwenyewe muda wote huo. Au hujui kadri muda unavyozidi kwenda ndo anavyozidi kupotea.
Lakini matatizo ya simu yangu si unaijua? Ninachokuomba hapo usikae, usiendelee kukaa, nyanyuka ukamtafute.
Nishachoka. Ah.
Sasa utamchokea nani? Wewe hapo unyanyuka ukamtafute. Yote umeataka mwenyewe.
Ah. Sasa sijui naanzia wapi, kushoto, kulia, hata sielewi.
Ndio unyanyuke sasa.
Sasa sikiliza. Lakini sasa mimi nataka nao usiwe na pressure sasa, utulie, atarudi, sawa? Mimi nitarudi na sio naenda huko na rudi na huyu, maana tena nao umezidiwa, tena hospitali tena tatizo, mnanichanganya.
Na mimi naona matatizo yanaendelea tu kila siku. Kila siku matatizo ni mimi tu.
Amando mamba kichawi, majirani wamenipiga pini. Amando ya manani, mitihani imenikumba mimi. Msomi, naitwa msomi. Msomi, naitwa msomi. Msomi, naitwa msomi. Msomi, naitwa msomi. Nakupa pole pole dada, pole kwa yote unapitia. Nimekupa janga kubwa sana, si kwamba nilikusudia. Nakuonea na huruma, ila nakuomba vumilia. Rudisha kumbukumbu zako nyuma, uikumbuke familia yako. Oh, oh, ya familia yako. Nakupa pole pole dada, pole kwa yote unapitia. Nimekupa janga kubwa sana, si kwamba nilikusudia. Nakuonea na huruma, ila nakuomba vumilia. Rudisha kumbukumbu zako nyuma, uikumbuke familia yako. Oh, oh, ya familia yako. Nakupa pole pole dada, pole kwa yote unapitia. Nimekupa janga kubwa sana, si kwamba nilikusudia. Nakuonea na huruma, ila nakuomba vumilia. Rudisha kumbukumbu zako nyuma, uikumbuke familia yako. Oh, oh.
Mama.
Jamani mwanangu. Ulikuwa wapi mwanangu? Oh. Taratibu.
Wamembaka mama.
Amebakwa.
Nashindwa kuelewa, nimemkuta mapolini huko amekaa. Ni ndani ndani kabisa kule bondeni wanapochota watu maji.
Sasa wewe binti, kule ulifikaje? Hakuna mtu alikuja kukuchukua. Ulifuata nini maporini kote huko? Mwanangu,
Mimi naanza kuamini maneno yako mama ulioniambia. Ni bora tungempeleka polisi tu huyo. Saa hizi lingekuwa jukumu lao sio letu.
ndio hivyo, wakutaka kunisikiliza. Maana hizi shida zingine zingekuwa za wao wenye mapolisi, basi sisi asingetukutae, ungenielewa. Ona sasa
Na hao ndio wameshaanza hivi leo. Watakuja tena kesho, watakuja tena na tena. Leo anambaka, kesho watakuja watamuua kabisa. Sisi tutaweka wapi sura zetu? Sisi tutauzia jela sisi. Dunia itatuona sisi wajinga, tutachekwa sisi.
jamani, na sisi na hali yetu imekuwa ya chini. Bora ungejua hata ndugu zake kwa yuko hapa na sisi, huenda wangetusaidia. Sasa tunafanyaje? Bora hata ndugu zake wangetujua, wakajua ndugu yao yuko wapi, tungesaidiana nao. Nao viatu vyenyewe ndo kwanza ndo naanza shilingi 10 ndani bado hajaanza kuweka.
Mama, tatizo hili linakuwa kama la kujitakia muda mwingine, kwa sababu mimi sioni sababu ya huyu kuendelea kukaa naye hapa.
Mama, tungeenda nao polisi,
Wewe binti,
watakuelewa nini?
sasa mimi nataka nijue amefikaje, ametokaje, walimfuata au vipi? Kama walishaanza tabia ya kumfuata, watamfuata tena na tena huyu. Yaani leo ndo wameanza na wataendelea.
Naitwa msomi, nabaki na sonona, naitwa msomi, ona natanga na njia, naitwa msomi, nambulia tu jina, naitwa msomi, ona bado nasonona.
Binti.
Msomi niliyesoma nikajapizaga nitafika kule. Masomo nilihitimu, maksi zile muhimu, elimu ndo sawa na bule. Nilisoma soma sana nipate ajira, nisaidie familia, nimsaidie mama japo nizibe pengo, pesa alizonisomeshea.
Mwenyewe kwa wapi?
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Huko hayupo.
Nini? Au kwa yupo?
Hayupo.
Oh.
Si.
Huko hayupo.
Kaenda wapi huyu?
Ah. Huyu.
Wewe mwenyewe.
Habari zenu wakuu?
Safi, habari yako?
Salama, niwasaidie nini hapa?
Hivi kwa nini unakuwa mbishi?
Mbishi? Mbona nashindwa kuelewa jamani, mbishi wangu nini mimi?
Yaani wenzako huko nyuma wote washalipa kodi. Hivi wewe utake kutoa kodi wewe ni nani?
Hapana, mimi sikuwa nafahamu kuna masuala ya kulipa kodi. Ningekuwa nafahamu ningeshalipa tangu awali.
Wewe ina maana ujue kama ukiwa mfanyabiashara lazima ulipe kodi serikalini?
Ningekuwa nafahamu ningeshafanya hivyo tangu mwanzo. Kweli jamani, mimi sifahamu.
Wewe ina maana ukubwa wote huko kwanza unakuwa mpaka sasa hivi ina maana hujui kama serikalini lazima ulipe kodi ukiwa mfanyabiashara?
Biashara sio yangu, ya rafiki yangu. Mimi nimeanza juzi tu fundi viatu hapa.
Nisikilize. Wewe kuna msemo unasema hivi, unapokamatwa na ngozi, wewe ndio umechinja. Aidha ng'ombe au mbuzi, wewe ndio mchinjaji. Sasa nisikilize, wewe ndio utalipa kodi.
Mimi nitafanya hivyo, nitaenda kuongea na ndugu zangu.
Hii tufanye utoe kodi bwana. Sawa?
Sasa sijajua hiyo kodi shilingi ngapi.
Kamanda, hebu mwambie ni kiasi gani?
Wewe hujui kodi shilingi ngapi?
Ningekuwa nafahamu ningeshalipa jana.
Sikia, kodi ni shilingi 50,000. Kodi ni shilingi ngapi?
Hii 50,000.
So hii vipi? Ni vipi? Vipi? Hutaki kutoa au?
Nashindwa kuahidi maana yake ni kidogo hela ndefu.
Sasa sikia kijana, tunakupa masaa 24. Masaa mangapi?
24.
Masaa 24 tunakuja kuchukua hela yetu.
Nyie ndio mnaombisha ombisha serikali nyie. Kwa makini kijana, sawa?
Ndio hivi hivi vijizi hivi hivi
Hapana, hapana.
Usiwe mjinga mjinga wewe, sio hapana.
hivi.
Mshenzi, kamanda twende.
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 Mbona unyanyasaji jamani? Kodi ndio inadaiwa hivi kama nimeiba tena.
Nilisoma soma sana nipate ajira, nisaidie familia, nimsaidie mama japo nizibe pengo, pesa alizonisomeshea.
Hata usiwaze mwanangu. Ondoa shaka kabisa. Umesikia baba?
Nimesikia mama, lakini wananishangaza hawa wagambo. Yaani watu wote wamuona mimi tu ndo wajifuate na genge changu kile. Ndio ndo kwanza tumefungua juzi tu hapa. Tena leo 50,000 mimi natolea wapi?
No. Kwa hiyo hao wagambo hakuna sehemu nyingine ambayo umeiona ya kwenda, ni kwako wewe tu.
Tena wanakuja kwa utemi. Kama kesho sijatoa hiyo pesa wanafunga lile genge, na kama nimefungua na wananifunga kabisa. Kwa sababu wewe fikiria mama, kiatu kinye kupiga kiwi kile 300, ukimwona mtu ndo bosi bosi unamwambia buku. Sasa wewe 50,000 hiyo mimi naipataje kwa haraka haraka? Ila yenyewe kila siku tunayopata leo tukirudi nyumbani imeisha, inaliwa. Hata kuwekeza hatuwekezi.
No.
Ndani humo hata kusema cha kuuza pia hakuna. Tena nafanyaje?
Ndio nakufuata wewe ulioanza juzi tu. Lakini sasa mwanangu, mimi naomba uende kwa mjomba wako.
Kwa mjomba
Mjomba wako yule mkubwa. Kwa sababu nilishamwambia kila kitu. Atakupa hiyo 50,000.
ndo nafikiria hapa. Unajua kumfuata mtu haraka haraka kumkurupua nipe 50,000. Ila kwa sababu ni mjomba ndugu bwana, sio mtu wa mbali, huenda akapata kidogo uchungu.
Atakupa hela. Kwa sababu nilishamgusia kila kitu. Anajua. Kwa sababu nilishamwambia, alisikitika sana.
Ulimwambia kama nashona viatu?
Lakini hiyo hela atakupa. Haina shida.
Sasa mjomba wangu yule ana moyo yule. Anaweza kweli akanisaidia.
Ndiyo mwanangu, wewe fanya uende kwa mjomba wako, ukaongee naye, ukamwelekeze kila kitu na usimfiche.
Au mtihani sana.
Atakupa hiyo hela.
Mimi nitafanya hiyo, ngoja kujua kwanza kipoe jioni jioni hivi niende.
Msomi niliyesoma nikajapizaga nitafika kule. Masomo nilihitimu maksi zile muhimu, elimu ndo sawa na bule. Nilisoma soma sana nipate ajira nisaidie familia, nimsaidie mama japo nizibe pengo pesa alizonisomeshea.
Hodi. Asante sana.
Mjomba, vipi hali?
Mjomba. Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Vipi?
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi mzima?
Mimi mzima wa afya.
Ah, niko vizuri. Vipi dada yangu hajambo?
Ajambo, sijui nyinyi hapa shangazi anaendeleaje?
Ah, shangazi yako ametoka sasa hivi. Na kidogo anasumbuliwa na tumbo kidogo, kwa hiyo ameenda kidogo hospitali. Ehe. Karibu sana. Vipi, nikutolee kiti?
Hapana mjomba, mimi nasimama tu, sikai sana.
Okay.
Sasa mjomba,
No.
mimi hapa sasa hivi kuna tangia nimemaliza chuo kazi zimekuwa ngumu. Kwa hiyo nimeamua kujishughulisha kidogo. Sasa hivi kuna biashara nafanya, yani fundi viatu.
Okay.
Napiga piga viatu kiwi. Sasa ile sehemu ambayo nafanya ile biashara ni sehemu ambayo rafiki yangu alikuwa anauza genge lake, asema yeye amesafiri.
Okay.
Sasa leo asubuhi wamekuja wagambo pale, wanadai kwamba wanataka sijui ndio inaitwa tozo sijui kodi 50,000.
50,000.
Mjomba, 50,000.
Hivi yale mambo ya vitambulisho vya wajasiriamali yameishia wapi?
Alafu kweli
Vya 20,000 20,000 vya vitambulisho.
mimi sina hivyo. Sio nimeanza tu juzi ndio kwanza nimeanza, hata bado sijafuatilia fuatilia vitu vingi. Kwa hiyo na hivyo ameniambia kwamba kesho hii kesho nisipopeleka wanakuja wanafunga nisifanye tena biashara. Sasa mjomba, mimi tunategemea pale tena kulisha pale chai nyumbani na bi mkubwa.
Yaani kesho.
Kesho yani nimekosa kosa hata mchana.
Yaani kesho hiyo usipotoa 50,000 wanaharibu kila kitu.
Mjomba.
Basi hamna shida mjomba. Na mimi nadhani kuna siku niliongea na mama yako, aliniambia kuna masuala fulani hivi. Kwa hiyo kwa hilo mimi nitakusupport mjomba. Yaani siwezi nikakuacha mjomba wangu unapata shida kwa vitu vidogo kama hivi. Ingekuwa sawa labda la milioni 2, milioni 3 kidogo ingekuwa, lakini 50,000 hilo haina shida.
Ndio maana nikimbilie kwako mjomba, unaweza ukanisaidia.
Si ndio hivyo tena, lakini kwa 50,000. Kwa hiyo kesho asubuhi naweza Nakutumia kesho asubuhi au
Sasa mjomba, wewe usitume watakata sana, mimi nitaifuata tu hapa, naona hamna shida.
Fuata. Hamna wala usipate shida. Mimi nitakutumia kwa sababu sasa hivi kidogo hata zile tozo zenyewe wamezipunguza kidogo. Kwa hiyo mimi nitakutumia na kutolea.
Ah, nitashukuru sana mjomba.
Na kutolea nitakutumia.
Nitashukuru sana.
Kwa yaani mimi sipendi kabisa nikuone.
Yes, mtazamaji, umepata kutazama filamu ya Msomi jinsi ilivyoisha. Ni filamu moja nzuri kweli kweli. Watu wa Tanzania, vijana wa Tanzania wanajituma kutengeneza kazi zilizokuwa nzuri zaidi, na tunaamini kazi zinaonekana na masoko yatafunguka na wao wapate kujivunia nguvu yao wanaoifanya iweze kuwapatia kipato kupitia kazi hizo. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine ambazo watu wanapambana kuzifanya, na sisi tuwasapoti ndugu zetu. Usimkatishe mtu tamaa akiwa anafanya jambo lake, msapoti, kwa maana hujui kesho atakuwa nani. Anaweza kawa yeyote, anaweza kawa Lichi, JB, anaweza kawa zaidi ya wa watu, au vile vile anaweza atakawa hata Lambo. Yote hayo ni kusapotiana katika kazi ya filamu. Naam, mwisho wa kipindi hiki cha Kijiwe Movie siku hii ya leo ni mwanzo wa vipindi kingine. Mimi ni Innocent Marandu. Asante na kutakia usiku mwema, na kesho usiache kutazama kipindi cha Indian Flavor saa 3:30 usiku hadi saa 4:30 usiku. Kwa heri na usiku mwema.